Mathayo sura 28 mstari kuanzia wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu alipeana agizo kuu kwa ajili ya kuenda katika ulimwengu wote kuhubiri habari njema, na akasema atakuwa pamoja na wanafunzi kama vile atakavyokuwa pamoja na sisi. Now, kuna maswali nataka tukaweze kujiuliza siku ya leo. Kwa nini tuwaambie wengine habari ya Yesu? Why should we tell others about Jesus? Why should we tell others about Jesus? Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Nataka tujibu swali, kwa nini tuwaambie wengine habari ya Kristo? Maswali, nimesema kuna maswali kadhaa tutajibu kuhusiana na kuenenda katika ulimwengu kuambia wengine habari njema, na nimesema katika kujibu maswali, mojawapo ya swali tutakayojibu tunapata jibu lake katika Luka 19 mstari ni wa 10. Biblia inasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa nini tuambie wengine habari njema, habari za Yesu Kristo? Ni kwa maana Yesu mwenyewe alikuja kutafuta kile kilichopotea. Yesu mwenyewe alikuwa mvuna nafsi. Jesus himself was a soul winner. So anytime you should tell somebody about Jesus, because he himself was a soul winner. Na Yesu aliwaambia wanafunzi pale katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 19, Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba wamfuate, kisha atawafanya wavuvi wa watu. Akawaambia, nifuateni, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Yesu essence yake ya kuita wanafunzi wake ni ili akawafanye wavuvi wa watu, kwa maana yeye mwenyewe alikuwa amekuja kutafuta kile kilichopotea. So wapaswa kuambia wengine habari ya Yesu, kwa sababu hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilifanya Yesu kuja hapa ulimwenguni ili kutafuta waliopotea. So unaponyamaza, you are doing Jesus a disservice. When you keep silence, you don't tell others about Jesus, you are doing Jesus himself a disservice. Na unajikosea. Marko sura ya kwanza mstari wa 17, Mark chapter 1 verse 17. Mark chapter 1 verse 17, the Bible says, Yesu akawaambia, njooni munifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Yesu anataka tuweze kuwa wavuvi wa watu, tuweze kuwaambia habari njema, na tunapaswa tuifanye kama vile Yesu mwenyewe alivyoifanya. Do it as Christ would do it if he was here on earth. Yesu aliambia wengine habari njema namna gani?
Andika haya mambo yatakusaidia. Yesu aliwaambia wengine habari zake vipi? Jambo la kwanza, Jesus walked with sinners. Jesus walked with sinners. Wengi wetu tunapuuza wenye dhambi. Ukuta mtu anakula miguka yake, oh, you are so concerned about vile amezitafuna. Sasa mwambie tu habari ya Yesu, vile atakavyoacha hiyo miguka hata utashangaa. Just tell him about Jesus. So jambo la kwanza, Jesus walked with sinners. He himself was not a sinner, but he knew without walking with them hakuna jinsi angeweza kuwafikia. Jambo la pili ni kwamba Jesus mixed with sinners. Yesu alichangamana na wao. Wafanyibiashara wengi hawajaokoka, walio katika profession tofauti tofauti hawajaokoka, na wewe umeokoka. How now will you reach them without mixing with them? Now Jesus witnessed to sinners. Yesu aliwashuhudia wenye dhambi. You are there keeping silent. How will you reach them without witnessing to them? Jesus was not holier than thou. Yesu, yani, Jesus was not holier than thou. Unakuta umeenda mahali unaona watu vile wanavyokaa, wengine hata ni walevi, wengine hata ni makahaba. Yaani hata huwezi keti karibu na kiti ambacho amekaa karibu naye asikushikishe, eh? Asikuambukize. That is ni kuwa na attitude ambayo si nzuri, ambayo inaweza hata kuzuia mwenye dhambi hata asitamani wokovu ulio nao. Jesus was not super spiritual. Jesus was not super spiritual. There are so many times we spiritualize everything. Wenye dhambi ndio sababu kubwa ambayo Yesu alikuja hapa duniani ili kuwatafuta. Hayo tunaipata katika Luka 19 mstari wa 10. Now, kama wewe ni muumini, unamwamini Yesu, wapaswa umuige Kristo. Wapaswa umuige Kristo. Mission ya Yesu, Jesus' mission should be your mission and his agenda should be your agenda. Taka tusome John chapter 18 verse 37. John 18 verse 37. John 18 verse 37. Tunataka kuangalia sana kwa nini tufikie wengine na habari njema. Kwa nini tuambie wengine habari njema? John chapter 18 verse 37. John chapter 18 verse 37. Kwa maana ukielewa hii hautapuuza kuambia wengine habari njema. Na kila mahali, takwimu ambazo zimefanywa katika ulimwengu inaonyesha kwamba kwa kila second kuna mtu anakufa kama hajamjua Yesu. Every second. So you can imagine ni watu wangapi wanakufa within 1 hour. Every second. Na sasa wewe uko hapo, you are assuming ya kwamba watu wamemjua Kristo. John chapter 18 verse 37. Don't even assume. Hata watu ambao wako makanisani, ukisha nena neno la Mungu, hata itisha altar call. Nani angependa kumpokea Yesu Kristo? You'll be surprised. Kwa maana njia ya kumpokea Yesu Kristo, jambo la kwanza ni kwa kuamini. Unaamini nini? Unaamini ya kwamba Yesu alikuja akazaliwa kama mwanadamu na akateswa, akaishi maisha ya ushindi, akateswa na akaangikwa msalabani, akafa, na siku ya tatu akafufuka. Biblia inasema ukiamini hivyo, kulingana na Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10, mtu yeyote akiamini hivyo anahesabiwa haki. Kisha sasa ukikiri, kukiri ni kule kumwambia Yesu aingie ndani ya moyo wako. Ukikiri basi ndivyo utaokoka. So hata kama mtu anamtumikia Mungu lakini hakumbuki kama alikiri, then hata kama anaweza kuwa mhubiri, hata kama ni muumini wa miaka mingi, basi unakuta ya kwamba hajaokoka. So don't assume, usiassume. Hata ukiwa kwa biashara yako, uliza mtu, mwelezee habari za Yesu na umpatie nafasi ya kuweza kukiri Yesu. Nilikuwa nasoma John chapter 18 verse 37. Neno la Mungu lasema hivi. John chapter 18 verse 37. Basi Pilato akamwambia, wewe ni mfalme? Basi Yesu akajibu, wewe umesema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli usikia sauti yangu. Yesu alishuhudia kweli. So wewe unapaswa ushuhudie ile kweli. Wewe unajua ukweli. John chapter 8 verse 32. Neno la Mungu inasema, nanyi mtaujua ukweli, nao ukweli utawaweka huru. Wewe umekuwa huru kwa sababu umejua ukweli. Sasa wewe haushuhudii huu ukweli. Sasa hauishi, haufanyi kama vile Yesu angefanya akiwa hapa duniani. And by the way, Yesu anataka nyumba yake ijae. Sio kanisa peke yake hapa physical, lakini hata nyumba yake mbinguni. Na kama unaweza kumbuka katika John chapter 14, utaona kuna wakati Yesu alipeana mfano wa mtu aliyeandaa karamu, na wale waliokuwa wamealikwa hawakuja. So Yesu akasema mwenye karamu alituma watu kwa barabara, kwa njia panda, ili wakaweze kualika watu. Na walialikwa watu wengi kwa sababu Mungu anataka nyumba yake ijae. That example Jesus was giving of a party that somebody had invited people to come, but many did not come. Biblia inasema we should even compel them. Tutumie njia yoyote. Kama juzi tumekuwa mission sehemu za Makueni, na kabla tujaenda ikawa Bwana ametuhimiza tuende na mavazi, viatu. Watu wanapoona upendo kupitia kwa kuwapatia vitu, then wanahimizika hata kuungana nanyi. So hapo ndio utamwambia habari njema, hapo ndio utamwonenea mambo ya Kristo na ataokoka, atasalimisha maisha yake. So Yesu anaitana kwa karamu. Yesu anataka watu wote wakaweze kuokoka, na ndio kusudi alikuja. Na Mungu anataka nyumba yake ikaweze kujaa. John chapter 14 verse 16 to 23, wacha tusome. John 14 16 to 23. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenyu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali nyinyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba naye atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. So Yesu anaonyesha vile ya kwamba mtu anapompokea Yesu Kristo, it is like now Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakuja kwake. Alafu huyu sasa, kwa sababu amempokea Yesu Kristo, kusoma Ufunuo 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akinifungulia mlango nitaingia, nitakaa naye na nitakula pamoja naye. So God is calling us to supper. Bwana asifiwe. Mungu anatualika kwa karamu yake, na karamu hii anataka watu wote. Ameshaandaa karamu, na wewe ndio utamkosea kama huiti watu kuja kula. Wewe ndio utamkosea Mungu kama hauwaiti kuja sapa. Our God is not a God of small, of little. Mungu wetu ni Mungu wa wingi. Mungu wetu si Mungu wa uchache. Our God is not a God of few, but is a God of plenty. Our God is a God of plenty. So when you see few, when you see few, something is wrong. Bwana asifiwe. When you see few, when you see small, something is wrong. Bwana asifiwe. Sema Mungu wetu ni Mungu wa wingi. Wewe unasikia okay. So he wants us to call people, to call people. Encourage somebody. Mwambie neno la Mungu. Tamani watu wampokee Yesu Kristo. Na wewe uwaambie. Usipowaambia, neno la Mungu linasema watajuaje wasipoambiwa? Wataaminije wasipoambiwa? So don't wait for people inside the church. Don't wait for people inside the church. Don't wait for people inside the church to come. Go for them individually and the multitudes. Go for people individually. Go for people in multitudes. Waendee. And that is why unaona twapaswa kuenda kwa watu moja kwa moja. Look at Jesus. Jesus reached people in multitudes. Jesus reached people even on one on one. Unapopata nafasi na mtu either in a business or even in a bus, hata kwa hoteli, usiharibu wakati. We don't have time to waste. God is calling us for supper. So jambo la kwanza tumeona kwa nini tuambie wengine habari ya Kristo. Usisahau wale ambao wanatujoin, ni kwamba Jesus himself was a soul winner. That is one. Kwa nini tuambie watu habari ya Yesu? And I believe ya kwamba hiyo point nimeielezea vizuri. So point ya pili, kwa nini tuambie Watu habari za Yesu ni kwamba the harvest is so great. The harvest is so great. Mavuno ni mengi. Mavuno ni mengi. And this is a concern to Jesus kwa sababu mavuno ni mengi. Matthew chapter 9 verse 36. Matthew chapter 9 verse 36. And that is why I started by saying we should not assume. Hata ukiona watu kanisani, usiassume. Don't assume. Uliza mtu habari ya Yesu na uhusiano wake na Yesu. The harvest is great. Matthew chapter 9 verse 36. Neno la Mungu linasema hivi. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema hivi, Matthew chapter 9 verse 36. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. 37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. 38. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mavuno ni mengi. Yesu alipokuwa anaongea na watu katika the Sermon on the Mountain, amelisha watu, ameponyesha watu, lakini walipokuwa wanaenda zao, elewa kule wanakoenda watakuwa tena wagonjwa, watakuwa tena hakuna mtu wa kuwahudumia. Lakini mtu anapompokea Yesu Kristo anafanyika mtoto wa Mungu, na akilelewa kwa neno la Mungu, sasa ataweza sasa kukua, akomae, afikie utimilifu wa kima cha Kristo. So Yesu akawa yuko concerned na umati wa watu kwa sababu aliwaona wakiwa kama kondoo ambao hawana mchungaji. Na ndio Yesu akasema, mwombeni Bwana wa mavuno. Haya mavuno ni watu na watendakazi, wewe ni mmoja. So as you tell others about Christ, then you are helping to propel the great kingdom of God. And as many as will receive Christ through you, there is a reward. Kwa sababu Danieli anasema wao wafanyao wengine, wao waongozao wengine watang'aa. Waumini wengi wanafikiria provided wewe ni muumini. Hapana. The glory of different saints, believers will be different from others. So the harvest is great. Kwa nini tuambie wengine habari ya Kristo? Ni kwa sababu mavuno ni mengi. Now, hebu angalia, wewe uko na shamba, wewe ni mkulima, unafanya harvesting hapo kitchen ama hapo sitting room, eh? Unavuna hapo kwa living room, hapo ndio unafanya mavuno. Umelima shambani, alafu unafanya mavuno hapo hapo hapo. Sijui kama unanipata. Yaani unavuna hapo sitting room, hapo ndio unavuna. Unavuna wapi? Unavuna shambani kwenyewe. So you go out, you go out. So you don't harvest in the sitting room. You go out to the field. Field ni wapi? Hapa nje tayari. Hapa nje tayari. Kuna watu ambao hawajaokoka. Kuna mtu saa hii amekaa pale hata anashangaa, mbona hawa watu kila siku wananipita hapa, hakuna mtu ananiuliza hata kama naenda church. Use your mouth. Don't use your mouth only for eating. It's good to eat, but tell others about Jesus. Mwambie mtu, tell others about Jesus. Unaona anakaaje kama anawaambia? Mwambie watu, ambia watu habari za Kristo. So don't harvest in the dining. You don't harvest in the kitchen.
You harvest in the field. Unaenda shambani. Bwana asifiwe. So you don't witness in the church. Hawa watu wameokoka, sasa hawa wameokoka. Sasa unawaambia habari ya Yesu, ati wewe umeokoka, ungependa kumpokea Yesu. Sasa unajua anashindwa huyu mtu, kichwa yake ni nzuri. Si watu wako wengi, watu wako wengi ambao hawajampokea Yesu Kristo. You don't witness in the church, but away from the church, sokoni, kwa mitaa, kwa mahospitali, kwa mangwe, kwa nyumba. Yesu anasema wakati atakaporudi atasema, mimi nilikuwa niko mgonjwa na hukuja kuniangalia. Watu wangapi ambao ni wagonjwa and you don't visit them? How many people are sick and you are not even visiting them? Ukienda kwa jirani akiwa mgonjwa, hiyo ni nafasi nzuri sana. Ukienda matanga wakati watu wako na huzuni, ni nafasi nzuri sana, kwa sababu huyu mtu yuko chini, kumwambia habari njema. Habari njema ni vile ambavyo huzuni yake itaondoka. Habari njema ni vile atapata uponyaji. And God will help you. You will heal them. And then they will see the love of God. Now, nataka nimalize hivi. Hii point hii haishi, lakini nataka nimalize vizuri. Aha. Sitakwambia mambo mengi kwa sababu hii nitaendeleza next week. Soul winning is very key. Why should I win souls? Why should I win souls? My Father's house to be full. So that my Father's house to be full. Shuleni, ambia watu habari za Yesu. Nyumbani, ambia watu habari za Yesu. Alafu sasa, ukiambia wale watu habari za Yesu, usiwaache pale. Ni kama sasa ukizaa katoto, ni kweli kamezaliwa kako hai, alafu unakaacha pale kwa street, alafu wewe unajiendea zako nyumbani, ama unakaacha hapo hospitali, alafu wewe unaenda zako. Sasa kale katoto katakufa. So when a child is born, and that is why kuna umuhimu sana wa kuwa na strategy nzuri tunapoambia watu habari njema. Kuna wengi wetu tunaambia watu habari njema and we don't follow them up. Mtoto anapozaliwa na kama anyonyeshwi, kama aogeshwi, kama atunzwi, within 48 hours anakufa, kukufa ya ukweli. Na unasema Bwana ametoa, na jina la Bwana libarikiwe. So mtoto anapozaliwa, maziwa, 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 kidogo maziwa, kidogo maziwa, kidogo maziwa. Unamharakishia maziwa. So mtu anapompokea Yesu Kristo, mpitie. Sasa unajua wewe umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu, mpatie assurance of salvation. Kwa maana kuna mambo yamekuwa yakipita kwa maisha yake, kuna mambo yamekuwa yakipita kwa akili yake. Hayo mambo bado yanapita kwa akili yake, ni kana kwamba hana uhakika kama ameokoka, ni kana kwamba haelewi kama haya mambo yako serious. Give that person assurance of salvation. Ataanza kuona, oh, jambo la kwanza ataona upendo kwako. Jambo la pili ataanza kuelewa, ataanza kujua mapenzi ya Mungu, ataanza kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema makamilifu, and that is how they will grow. That is how they will grow. And they will start now living. So unahakikisha ya kwamba mtu anapompokea Yesu Kristo, muelekeze. Kama inawezekana muelekeze ambao mahali wewe unaabudu, ama kama ni mbali na mahali unaabudu, muelekeze kwa kanisa ambao ataenda kulelewa, kwa sababu mchungaji amepewa neema ya kulea. You can grow that person by fellowshipping with them through the word, praying for them, even praying with them. So hawa watu wameokoka, wakilelewa, huo ndio uzuri. Wakilelewa ni kwamba wao pia watafanyika watendakazi, watarudi katika hayo mashamba na wao watakuwa ni wavunaji pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sijui kama utashika hayo mawili kwanza alafu tuachie hapo, ama Nikuongezee nyingine moja. So point ya kwanza ni nini? Kwa nini tuambie wengine habari za Kristo? Jambo la kwanza, Yesu mwenyewe alikuwa ni mvuna nafsi. So wewe wafuata nani? Unamuiga nani sasa? Jambo la pili ni kwamba mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Wafanyikazi ulio nao hawajaokoka, wale unaokaa na wao kwa plot hawajaokoka, wale ambao ni wafanyabiashara wenzako hawajaokoka. So mavuno ni mengi. There is so much, there is no excuse. Na kumbuka, soma Matthew 24. Matthew 24. Kile kitakachofanya Yesu akuje upesi ni wakati injili itafikia kila kiumbe. Na Yesu hakusema ili watu wote waokoke. Okay, Mungu anapenda watu wote waokoke. Ukisoma 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 utaona Mungu anataka watu wote waokoke. Lakini in Matthew chapter 24 utaona Yesu alisema habari njema itahubiriwa kwa ajili ya ushuhuda. Je, ulisikia? Sasa uliamua haukuamua, sasa ni juu yako. Lakini je, ulisikia? Kama kulikuwa na mtu akumwambia hiyo habari njema, sasa basi